Refresh.
And right on the other side tupo na Man Fongo pia kwenye Refresh leo. Yeah, as I told you, leo nimekaa kisingeli singeli kwa sababu tupo na wasanii wa singeli kwenye Refresh. Tunataka kuwasikia kwa side yao, especially kwa upande wa Man Fongo kwamba we know sasa hivi hapo tena na G-Maker ambaye alikuwa ni mtu anayesimamia kazi zako za muziki and stuff like that. Tatizo lilikuwa ni nini? Kwa sababu kuna issue ambazo zilikuwa zinasemekana kuhusiana na upigaji wa pesa, especially kwenye upande wa YouTube. Kazi ambazo zilikuwa zinaenda YouTube ulikuwa haupati pesa kabisa. Hebu weka ili sawa. What went wrong?
Yaani kwa kifupi sijawahi kuchukua hela katika YouTube channel hata siku moja, ila kuna kipindi nilimwambia kamkubwa Jimeka, nilimwambia kuna hela zinaonekana zipo nyingi katika YouTube channel. Je, tunaweza tukachukua? Akaambia poa, nenda kachukua Man Fongo, akanitajia hadi password zile, tukaenda. Kuna hela ndogo tu nilichukua kama milioni 1 au milioni 2.5. Lakini inavyoonekana kuna hela nyingi sana watu wamechukua ambao walopandisha ile ngoma mara kwanza na zile ngoma nyingine kati ya Sio Poa, na Gaushemeji la Unafasi, ngoma nyingi ambazo zimepandishwa mule. Wamechukua hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi nimebahatika dakika za mwisho tu hizi, na nilivyochukua tu zile hela ukatokea utata mkubwa katika ile account ya Makers Entertainment. Ikatokea ugomvi mkubwa sana, kwa nini Man Fongo kachukua hela? Kwa nini kachukua hela? Umeona? Ikabadilishwa ile account, ikaandikwa jina jingine, ikawa sio Makers Entertainment tena, ikaandikwa Jimmy Jamali. Umeona? Lakini kazi zangu zipo kama vile kama kawaida. Baadaye zikaja zikafutwa, zikashushwa kazi zote. Wakaona kwa sababu hizi kazi ni biashara na zinatakiwa Tanzania wazione, wakazirudisha tena. Makers Entertainment ni alikuwa kakangu Jimeka, tulikopo anasimamia mara kwanza katika kazi zangu. Lakini tumeenda akasema Man Fongo sasa hivi nataka nisimame mziki, nataka niingie kifamilia zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kama unakopo una matatizo, unanifuata, unaniomba, mimi nakusaidia. Lakini katika mziki sasa hivi nataka nikae kimya kidogo, sitaki kufuatilia mziki. Kwa hiyo nikaachana naye, nikawa na force mwenyewe ninavyojua. Hadi sasa hivi nipo mwenyewe mimi kama mimi Man Fongo.
And the fact ya wewe kutokuwa na management, kama unavyosema kwamba sasa hivi unajisimamia wewe kama wewe, ni kwamba Man Fongo hataki kuwa na management au ndo vile tena hakuna management yoyote ambayo imemapproach hadi sasa hivi na kutaka kufanya naye kazi?
Hata kama management za mbele, management gani, ila unaangalia tu nguvu uliyokuwa nazo. Je, naweza mimi mwenyewe kujipeleka mbele, kujipa support? Na siku zote sio lazima uweke management kwamba watu wanakusimamia. Ila ukiwa na watu ambao wanakupa support, bwana mimi nina kitu fulani hivi, tunafanyaje? Ah, Man Fongo kitu kizuri hicho. Tunaweza tukafanya kitu, kwa mtu anaweza akakusaidia tu bila hata mtu kukuandikishia kufanya kitu gani.
Alafu eti inavyosemekana ni kwamba wasanii wengi wa singeli wanahusika sana kwenye masuala ya kishirikina, kupigana ndele kwa sana. Is it true? Wewe unafanya hivyo?
Kwa hilo kwa kweli hapo umenipa mtihani, mambo ya ushirikina. Ujue kuna vitu vingine mtu ukishakuwepo ushafika hatua fulani, kwa lazima ukubaliane na matokeo yote yanayokuja. Umeona? Kwa kama mimi hapa nilipo kwa hatua ninaopiga nimefanya kitu fulani kitu fulani, kwa lazima mtu atasema mtoto mshirikina. Lakini ushirikina wangu mimi kwamba kukupiga magoli wewe uone kabisa Man Fongo kafanya kitu fulani, au yule mchawi yule mtoto. Lakini sio kwamba kusema ushirikina. Mimi ukiniuliza Fongo vipi unaroga, pia mimi nawaroga mbaya. Sababu ukiangalia vitu vinavyokuwa navyo mimi nao hawana. Kwa lazima ukiniambia unaroga na mimi nakwambia nawaroga ile ile, lazima niwatishe. Wakikuta mimi naogopa naogopa, lakini sio kwamba kusema tunapenda ushirikina au tunapenda nini. Au kwa wasanii wengine wa singeli wakikaa muda mwingi kama hawajaongelewa, walikuwa wanatafuta tafuta kiki fulani hivyo waonekane. Kwa hiyo ndio hivyo.
Refresh.